E bwana, leo ni siku ya Jumatano, kuna games za kutosha sana, dabi nyingi nyingi tu zitakuwa zikishuhudiwa. Merseyside derby, vijana wa Liverpool dhidi ya Everton, lakini pia Benfica atakuwa anacheza na Farense. Tutashuhudia pia vijana wa Atletico Madrid wakiwa nyumbani kwao pale Riyadh Metropolitano dhidi ya Barcelona, then Leicester City dhidi ya Manchester City, Bournemouth dhidi ya Ipswich, lakini pia pana games za kutosha sana. Lakini pia leo nimekafanya uchaguzi na nikaangalia games ambazo hizi pia nikikuletea zitakuwa na possibility kubwa zaidi ya kutokea. Tutashuhudia pia game ya Newcastle dhidi ya vijana wa Brentford, game ya mwisho Brentford alikuwa ya ligi, Brentford alikuwa ameshinda 4-2 akashangaza sana watu, lakini iliyofuata ya EFL alipata adhabu mabao 3-1 dhidi ya vijana wa Newcastle. Kwa moja kwa moja leo pia tutakwenda kujua kwamba tunawekaje wekaje kwenye hiyo game. Lakini pia vijana wangu wa Stuttgart wao watakuwa nyumbani dhidi ya RB Leipzig. Ukumbuke hii ni semi final kuitafuta finali. Jana Benfica, jana I mean Bayer Leverkusen, mambo yamekuwa magumu, adhabu imemkuta. Kwa hiyo moja kwa moja ukitazama games ndivyo namna mnavyo zinakwenda, na moja kwa moja tunakwenda sasa kwenye uchambuzi, tuangalie kwamba hizi game zote namna zilivyo, namna wachezaji wanavyocheza, namna mifumo ya makocha ilivyo, namna timu inavyoendelea na performance yake nzuri, tunakwenda kuwekaje wekaje hapo. Kwa kwanza na game ya Manchester City dhidi ya Leicester City. Unajua Manchester City game iliyopita mambo yamekuwa magumu kwake, akajikuta ametoa sare dhidi ya Brighton, ilikuwa ni game ya ligi, lakini baadaye pia kwenye kombe la FA pia akacheza vizuri sana na kupata ushindi. Lakini siku hii ya leo niseme tu kwamba vijana wa Leicester City pengine wana maswali ya kujibu dhidi ya Manchester City pale, na pengine adhabu ikawa nzito sana kwa vijana wa Leicester City, lakini kwa kuguarantee tu game, wewe weka mechi zima itoe magoli mawili, yani over 1.5 full time, over 1.5 hapo, usiwe na tamaa, over 1.5 inatosha sana kwenye game ya Manchester City dhidi ya Leicester City. Game ya Liverpool dhidi ya Everton, dabi hii miongoni mwa dabi ngumu sana pia. Tukumbuke game ya mwisho imeisha 2-2, tuna kadi nyekundu kwa timu zote mbili zilitokea. Kwa moja kwa moja ni game ambayo inakuwa tough sana, na unajua hao waliibiana viwanja, ndio maana dabi yao inakuwa ya moto sana. Ule uwanja wa Liverpool ule Anfield ni uwanja wa Everton kiasilia kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye game ya leo, kwa sababu Liverpool ipo nyumbani, amekuwa akidominate sana kwenye hizi game za dabi. Kwa moja kwa moja leo pia ni kuguarantee tu kwamba either Liverpool apate goli, Liverpool over 0.5, lakini pia mechi nzima pia kutoa magoli mawili ni bonge moja la option. Sababu game yenyewe iliisha 2-2, timu zote zikionyesha performance nzuri sana na Everton kwa nyumbani. Kwa pengine sasa hivi mambo yakawa magumu kwake, akata mabao matatu mawili. Kwa hiyo moja kwa moja weka tu game nzima itoe kuanzia magoli mawili pia na kuendelea. Haya, hiyo ni game ya pili. Game ya tatu ni game ya Bournemouth. Bournemouth dhidi ya vijana wa Ipswich. Ipswich mambo yamekuwa magumu sana msimu huu, wamepanda daraja na pengine wakashuka kama walivyopanda, kama ndugu zake Leicester City pamoja na Southampton ambao wanapata adhabu. Kwa moja kwa moja leo pia na Bournemouth ambaye huyu anahitaji asogee sogee pale juu kwa sababu yupo chini sana. Kwa moja kwa moja ya vijana wa Ipswich mambo yanaweza kuwa magumu leo, wakajikuta wanapata adhabu, lakini Ipswich imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza sana kuzuia pia kuhold, zinaweza sana. Kwa hiyo wewe guarantee tu kwamba Bournemouth apate goli. Bournemouth over 0.5, Bournemouth wa nyumbani apate tu goli moja na kuendelea. Hapo unakuwa umeacha tamaa. Haya, game nyingine ukiachana hiyo hapo pia, lakini pia ni game ya Newcastle dhidi ya Brentford. Game ngumu sana hii, lakini magoli mawili kwenye hii game kwanza ni kitu cha uhakika, lakini pia kwa guarantee nzuri zaidi basi ni kumpatia apate goli Newcastle, kwa sababu najua game ya kwanza aliadhibiwa. Kwa hiyo sasa hivi lazima tutaforce kupata goli Newcastle, ni kitu ambacho kitakuwa kinazuilika pale. Kwa hiyo Newcastle over 0.5, lakini pia mechi nzima pia kutoa magoli mawili na kuendelea ni kitu ambacho kitakuwa kipo vizuri sana na ni option ambayo ipo bomba sana. Kwa upande wa hapo mimi pia nakuwa nimemaliza, lakini pia hata double chance kwa Newcastle pia ni option nzuri kwa sababu game ya kwanza kashafungwa, sasa hawezi kukubali tena kufungwa. Unajua huwezi kukubali kuacha point 6 kwa mpinzani bana, lazima ushikilie bomba. Newcastle ni timu nzuri sana. Kwa hiyo double chance pia ni option nzuri sana kwamba ashinde au asare. Kwa pale nchini Uingereza mimi nimeona game hizo ndio game za kuondoka nazo, takriban game 4. Game hizo, lakini katika hizo game 4 zote nilizokutajia first half zote zina possibility ya kutoa goli. Kwa hiyo unaweza kuweka first half over 0.5 ukasizia tu first half yako ukapata hata nauli, kwa sababu ukiweka 2000 first half inakuwa kama na ukiweka game zote first half zitoe magoli, goli moja inakuja kama odds 3 kasoro hivi. Kwa hiyo unapata kama 6,000, 6,000 ambayo ni nauli ndugu yangu ya Kawe mpaka Mwenge. Haya, ni kwamba mpaka hapo nakuwa nimemaliza pale nchini Uingereza. Twende pale nchini Italia. Italia ni AC Milan dhidi ya Inter Milan. Game ngumu sana hii, na walikutana kwenye fainali ya Super Coppa Italia, vijana wa AC Milan wakafanya comeback wakashinda bao 3-2, lakini sasa mambo leo pengine yakawa magumu kwa AC Milan. Kuzingatia mchezo uliopita pia dhidi ya Napoli wamepata adhabu na Inter Milan hawezi kukubali kufungwa mara mbili mfululizo na mpinzani wake. Kwa moja kwa moja kwenye hivi vikombe vingine achana na ligi, moja kwa moja AC Milan, Inter Milan leo anakwenda kuwa na performance nzuri sana na pengine akaenda kushinda mchezo huu kwa sababu hii pia ni mtoano, ni semi final hii ya Coppa Italia. Kwa moja kwa moja kwa kuguarantee hiyo game ni Linda tu Inter Milan kwamba Inter Milan apate goli. Inter Milan ascore tu, Inter Milan ascore kuanzia goli moja na kuendelea, over 0.5 kwa upande wa International Milan. Hapo nakuwa pia nimemaliza eh. Haya, lakini baada ya hapo pia twende pale kwa miamba wenyewe sasa. Barcelona dhidi ya Atletico Madrid. Atletico Madrid game ya kwanza 4-4 mpaka dakika 6, Alvarez alikuwa ameshatia chuma dakika ya kwanza, lakini pia akawa ametoa assist kwa Antoine Griezmann. Sasa leo mambo yanakwenda kuwaje kuwaje pale? Unajua game zao hawa kwanza magoli ni kuanzia manne. Game zao mbili za mwisho zote magoli kuanzia manne na kuendelea. Ile pale ilitoa magoli nane, lakini pia nyingine imetoa magoli sita. Ukumbuke game ilisha 4-2, Barcelona alipata ushindi. Kwa hiyo leo pia mambo yanaweza kuwa magumu kwa vijana wa Atletico, lakini kutokana na aina ya performance ya Barcelona ambayo tunaiona, unajua Barcelona amekuwa kuna mechi ambazo zile anaonekana kama anapata magoli mengi na kutaka ashinda bao 1-0. Tulishuhudia dhidi ya Benfica alifanya hivyo. Kwa moja kwa moja siku hii ya leo pia kwa kuguarantee ni kwamba mechi nzima pia kutoa magoli mawili ni option nzuri sana. Usio kumpatia mtu double chance kwa sababu Atletico Madrid mwenyewe anaweza kashinda vizuri tu. Kwanza ana hasira, katoka kuondoa ligi ya mabingwa, lakini pia ukumbuke huyu Barcelona akatoka kumwadhibu game ya ligi 4-2. Kwa hiyo leo pia pengine akawa wa moto sana. Tukashuhudia pia haya mashindano pia anayataka, sababu Atletico hana kikombe kingine ambacho anakiwania kwenye ligi, tayari mambo yameonekana kuwa magumu. Kwa moja kwa moja wewe mguarantee tu kwamba mechi nzima itoe magoli mawili tu, aidha ishe 1-1, kama itaisha 2-1 mtu ataadhibiwa, wewe weka tu kuanzia magoli mawili na kuendelea. Hizi ni option ambazo ni ndogo sana, lakini ndio zina faida kwa sababu ndio ambazo zinakuwa za uhakika zaidi. Haya, baada ya hiyo game tuende kwenye game ya mwisho. Hii game ya mwisho bwana, game ya Stuttgart na Leipzig, hiyo mimi nimeamua kuachana nayo kutokana na aina ya matokeo ambayo Leipzig amekuwa akiyapata mbele ya Stuttgart. Mambo yamekuwa magumu sana, hizi game zao hazitabiriki. Kwa hiyo ni bora tu kaachana nayo, ngoja tudili na hii game, tudili na hii game nyingine, game ya Benfica dhidi ya Farense. Unajua Benfica amekuwa ni miongoni mwa timu zenye nimeangalia game zake kama tatu nne. Benfica ni timu ambayo kwanza inafanya high press. High press ni kukabia juu sana. Kwa hiyo vijana wanakuwa hawakupi nafasi ya kumiliki mpira. Moja kwa moja vijana wa Farense leo mambo yanaweza kuwa magumu na adhabu pia ikawakuta. Kwa moja kwa moja kwa kuguarantee game wewe mpatie double chance Benfica kwamba hawezi kufungwa, aidha ashinde au apate sare. Kwa hiyo game za leo ndio hizo. Nitarudia tena kwa mara ya mwisho kwa faida ya kama unakuwa hujakumbuka vizuri, ni kwamba game ya International Milan dhidi ya AC Milan, Inter Milan apate goli. Game ya Benfica dhidi ya Farense, Benfica double chance kwamba ashinde au asare. Lakini pia game ya Barcelona dhidi ya Atletico Madrid, game nzima pia itoe magoli mawili kama nilivyosema, itakuwa pale Riyadh Metropolitano. Game ya Liverpool dhidi ya Everton pia mechi nzima itoe magoli mawili au Liverpool apate goli pia, hata Liverpool double chance option nzuri sana. Lakini pia game ya Bournemouth dhidi ya Ipswich, Bournemouth apate goli. Bournemouth apate goli wa home huyo apate goli, hata double chance kwake pia option nzuri. Lakini pia Manchester City dhidi ya Leicester City, Leicester City mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo leo tu balance kwamba game nzima pia itoe magoli mawili. Hata kama yeye anakuwa ameshinda basi Man City lazima, mimi naamini Man City lazima atafunga tu bao. Kwa hiyo moja kwa moja balance kwamba game nzima pia itoe magoli mawili. Lakini game ya mwisho ambayo nilikuwa nimekutajia ni game ya Newcastle dhidi ya Brentford. Lakini pia hii game ni kwamba Newcastle apate goli, lakini pia double chance kwa upande wa Newcastle ni option nzuri sana. Kwa double chance Newcastle, Newcastle apate goli, hata mechi nzima pia kutoa magoli mawili option nzuri sana. Hizo ndio games za leo ambazo mimi nimeona nikuletee hapa wewe ndugu mwanafamilia wa Crian Sports, Crian Idriss. Hapa ni uchambuzi wa game ndogo ndogo sana, lakini kwa wale ambao wanapenda option kubwa kubwa na kutajia game tano ambazo zina uhakika wa kutoa magoli matatu na kuendelea. Game ya kwanza ni game ya Brentford dhidi ya Newcastle, hii pia magoli matatu yatatoka, lakini pia game ya Barcelona dhidi ya Atletico Madrid pia mabao matatu pia over 2.5 pia ni uhakika zaidi. Lakini pia game ya Manchester City dhidi ya Leicester City pia Manchester City kupata magoli mawili, yani Man City kama Man City apate magoli mawili pia ni option nzuri sana. Lakini pia game ya Benfica dhidi ya vijana wa Farense, Benfica mwenyewe pia apate magoli mawili ni option nzuri sana. Kwa hiyo zingatia hizo option ambazo nakuwa nimekupatia hapo, kadini nazo perpendicular. Lakini pia kama utapenda kuifuata game ya Stuttgart dhidi ya RB Leipzig, wewe mpatie double chance Stuttgart kwamba hawezi kufungwa. Lakini pia kama unaona ni tabu sana, weka game hiyo ashinde yeyote, yani weka 12, sababu pia Bundesliga pale sare zimekuwa za nadra sana. Kwa hiyo 12 inakuwa ni option nzuri sana. Pia 12 pale kwamba ashinde either Leipzig au pia either ashinde Stuttgart. Hapo mimi nakuwa nimemaliza Crian Idriss Crian Sports.